Ali, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Pole na safari, lakini pia hongera kwa kuweza kufika salama.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na asante kwa pole yako. Safari kweli ilikuwa ndefu. Toka Morocco tumekuja mpaka Lagos. Lagos pale tumesubiri ndege, ndege imekuja, tumekwenda mpaka Accra, Ghana. Baada ya pale ndio tumekuja moja kwa moja Dar es Salaam, Tanzania. Cha muhimu na cha kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama licha ya umbali wote, safari hiyo na nini, lakini cha muhimu ni kwamba watu wamerudi salama salimini, ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mara baada ya kupoteza mchezo, watu wengi wamekuwa wakisubiri kauli ya msemaji. Nini kinafuata kwenye mchezo uliosalia? Matumaini yamebaki kwa asilimia ngapi?
Kinachofuata ni Yanga kufuzu kwenda hatua robo fainali. Hakuna story nyingine. Yanga inakwenda kufuzu kwenda hatua robo fainali inshallah siku ya Jumapili pale New Amaan Complex. Na hili jambo ndugu zanguni, wala hatuhitaji nyie mtuamini. Sisi Yanga nyewe tunajiamini na tunajua tunakwenda kukifanya. Mshapiga hesabu zenu, mshamaliza maneno, tumekuja wakali wa hizi kazi, tunakwenda kuwaambia sisi siku ya Jumapili inshallah saa 1 mbungi itaanza pale New Amaan Complex, ndio siku ambayo Yanga itakuwa timu pekee ya Tanzania itakayoingia robo fainali kwenye michuano ya CAF.
Wapo ambao
Narudia tena, hatuhitaji nyie mtuamini kwa sababu Yanga wenyewe tunajiamini na tunajua nini tunakwenda kukifanya kwenye siku hiyo. Kwa hiyo msiwe na mashaka yoyote. Yanga inakuwa timu ya kwanza na timu pekee ya Tanzania itakayocheza robo fainali ya michuano ya CAF msimu huu inshallah.
Kipi ambacho kinafanya mjiamini sana Ally Kamwe? Kwa sababu nimeona mitandaoni watu wanaona kama mbona hili jambo ni kama vile haliwezekani.
Sasa sisi hatupo kujibishana na watu mitandaoni. Sisi tupo kwa ajili ya kutimiza jambo letu kwenye pitch. Inachohitajika ni Yanga ashinde mchezo dhidi ya JS Kabylie na mmepiga hesabu za mechi ya Al Ahly na FAR Rabat. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hizo mechi mbili tunazichukua pamoja kwenye chungu kimoja, tutazipika na zitaiva. Afu Yanga itakwenda hatua robo finali. Kwa hiyo wala msiwe na papara, tuachieni sisi hili jambo. Sisi tunawaambia tunafuzu kwenda hatua robo finali na tutafuzu kwenda robo finali inshallah.
Kiufupi mko tayari?
Tuko tayari na ndio maana tunawaambia hili jambo tukiwa na confidence kabisa. Na wanayanga wanajua kwamba hili jambo tumelidhamiria. Mnaweza msitusikie tukipiga sana kelele, lakini tumelidhamiria. Tumeshalipanga vizuri na tunajua tunalifanyaje kwenye hili jambo sisi kwenda robo finali. Kwa hiyo halina mashaka yoyote. Niwaambie wanayanga, Jumapili ni siku yetu ya kufurahi, tuje kwa wingi New Amaan Complex, tunakwenda kuweka historia yetu pale ya kudumbukia robo finali. Katika hii misimu mitatu tuwe robo finali mbili za CAF Champions League inshallah.
Picha zako za calculator umeziona lakini Ali?
Watu ni wauni.
Umeanza kutrend mapema.
Watu ni wauni. Shida sio picha, shida ni ile jasho. Yaani umeweka jasho kwamba nimepiga hesabu haziwezekani. Hapana. Mimi hesabu zangu zimenyoa kama rula. Na kwenda kumshona JS Kabylie Jumapili, alafu Al Ahly anamshona FAR Rabat. Nyie mnakuwa kama muelewi hivi. Lakini nimewaambia na narudia tena, hizo mechi mbili tunazichukua, tunazifungasha kwenye package moja, tunatia kwenye chungu kimoja, tunazipika zinaiva, alafu tunaamua kama tunavyoamua kama tunakwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo wala msiwe na haraka, ila aliyetengeneza ile picha ajue kabisa mimi ni bingwa wa kutunza risiti.
Risiti.
Na yote mlioyaongea, mliandika andika sijui 2% sijui Yanga safari imeishi hapa, tumetunza risiti zenu. Jumatatu inshallah na nyie. Kazi ni moja tu.
Unaamka nao.
Mimi sina uhakika kwamba Jumapili nadumbukia robo finali na ninaweka Jumatatu inshallah Mungu awape uhai na nyie mmoja baada ya mwingine, one by one, one by one natoa tu risiti. Jumapili wana Yanga 100% tunakwenda kuipambania heshima ya taifa hili. Na nitumie fursa hii kuviomba vilabu vyote 15 wa ligi kuu ya NBC, vilabu vyote vinavyoshiriki championship, wadau wa mpira, huu ndo muda wa kuketi chini kuiombea dua Yanga iwakilishe taifa vizuri. Ndo muda wake ndio huu. Hakuna timu nyingine yote Tanzania.
Lakini Kuna Azam na Yanga Afrika.
Ndugu zanguni. Jamani. Mbona kama waandishi hamuelewi? Nachosema hivi, ndio muda timu zote 15, timu za championship kuweka mswala na kuomba dua kwamba Yanga ikaheshimishe Tanzania. Tunakwenda kupambania heshima ya nchi, Tanzania ikawe na timu kwenye robo fainali ya michuano ya CAF.
Lakini Tanzania mbili.
Kwa hiyo ni muda wenu. Ni muda wenu. Mechi zipo nyingi siku hiyo.
Mbili lakini.
Lakini yenye uhakika wa kwenda robo fainali.
Kwani mwenye alama 9 ana uhakika?
Nasemaje? Mwenye uhakika wa kwenda robo fainali kwa timu za Tanzania ni Young Africans Sports Club.
Basi.
Ali, labda tuambie kidogo mahesabu yamekaa vipi mechi ya Jumamosi?
Hesabu piga wewe, mimi nakwenda kufuzu Jumapili. Wewe piga hesabu zako, mimi nakwenda kufuzu Jumapili kwenda hatua robo fainali. Halina discussion hilo. Nazungumza with confidence kabisa, sina mashaka. Yanga inakwenda kufuzu robo fainali siku ya Jumapili. Kama kuna hesabu piga wewe shekhe, jimalize. Mimi Jumapili na sina mahesabu, mimi nakwenda kumshona mtu pale Jumapili New Amaan Complex saa 3 tunaanza sherehe, tunakwenda robo fainali inshallah.
Mwenyekiti,
Mimi tiketi yangu ya draw za robo fainali itafanyika South Africa, nishakatiwa tayari, ipo. Namaliza mechi nachukua ndege South Africa kwenye draw ya robo fainali.
Ushajipanga kabisa.
Hatuna mashaka Yanga inakwenda robo fainali. Nyie malizeni maneno yenu tu, lakini tunawaambia hili jambo tumeliketia kikao toka mechi ilivyoisha na FAR Rabat mpaka leo peupe kama tishu huko mbele. Wala msiwe na haraka ndugu zangu.
Mwandamizi, unazungumzia vipi swala la Pacome?
Kufanyaje?
Mjadala mkubwa, watu wanasema kwamba performance imeshuka kutokana na michezo ambayo imechezwa hivi karibuni.
Unajua kuna watu wengine sasa hivi wako specific kwa ajili ya kutafuta hizo likes, comment na vitu gani fulani fulani hivi.
Followers.
Na followers, safi, umeongezea vizuri. Mimi nimekumbushia tu mechi ya FAR Rabat na Yanga ambayo Pacome alicheza pale New Amaan Complex. Akawapelekea moto wa kutosha pale Waarabu. Hakuna hata mtu mmoja aliyeandika Pacome umri umeenda, Pacome anafanya starehe. Si ndio eh? Baada ya ile mechi kila mtu amekaa kimya. Pacome katoka hapo amekwenda mechi. Ile mechi ya juzi ya FAR Rabat. Cha kwanza ndugu zanguni, sisi wale tumefungana nao, umetufunga moja, tumewafunga moja.
Sahihi.
Muelewe vizuri. Alafu ile mechi situation yake kwanza, wale jamani kama walimstudy vizuri profesa hivi. Ikawa akigusa mpira na watu watatu. Alafu mvua ilipiga kweli kweli siku ile ndugu zangu. Mvua ilipiga ya maana. Sisi tulimtazama profesa, tukaona Waarabu walikuwa wamenuia nao jambo lao siku ile. Ndio maana akigusa mpira wanamkimbilia watu watatu. Tunaelewa kwenye football, labda siku ile angekuwa yuko Messi pale, ndio angeweza kuchukua watu watatu wale wanne akafanya maajabu. Hata Messi kuna siku mambo yanakuwa magumu. Wala watu wanaojua mpira hao. Kwa watu walimkamia profesa, kile anachokifanya watu wanafika nayo. Sasa nikashangaa mbona mechi moja tu imekuwa discussion, yani mechi moja tu, yani mechi yani mechi moja tu ya Yanga na FAR Rabat hapa Pacome umri umeenda, Pacome anafanya sana starehe, Pacome vipi, Pacome vipi?
Hata kwa kocha pia
Waita mambo kibao.
Tuacheni tu wivu jamani. Tuacheni tu wivu, mwacheni. Pacome si mnasema amezeeka?
Yeah.
Jumapili tutaingia na mzee wetu pale New Amaan Complex, Profesa Pacome Zouzoua, wala msiwe na haraka.
Mwenyekiti, vyuma tumeviona vikishuka.
Wachezaji ambao wameingia hatujamuona Buba, taarifa yake ikoje?
Buba tayari yupo bandarini, anasubiri timu achukue boti aende Zanzibar.
Kwamba
Kashafika anasubiri, yani yuko tulimwambia akae standby bandarini.
Ndio.
Timu ikishuka inakwenda kumchukua pale, tunaenda zetu Zanzibar. Kwa hiyo Buba tayari yuko hapa na mtakutana naye bandarini siku timu inaondoka. Mpaka sasa hivi ratiba yetu timu inaweza ikaondoka. Nimeambiwa nisiseme na hilo. Kutoka sasa hivi Yanga mtaikuta Zanzibar. Taratibu ni kama ule siku zote kutoka muda huu.
Guantanamo Bay.
Yanga mtaikuta Guantanamo Bay. Inaondoka lini tushajua sasa hizi. Mchelewi nyinyi kuja kutuvizia pale bandarini. Tutakutana Zanzibar ndugu zangu. Kama wewe ni wa kunini na nini tushtukize, lakini tutakutana Zanzibar. Mechi ni Jumapili, njooni tuje tupate burudani inshallah.
Inshallah.
Mbali mbali tu na kwa Pacome, hata kwa kocha pia watu wameanza kumsema kwamba sabu ni kama zinampalia na mambo mengine kama hayo. Unalisema
Unazungumzia kwanza kocha ambaye kachukua tuzo hapa back to back, kocha bora Wa mwezi ndio back to back.
wa mwezi.
Zungumzia kocha Pedro, si ndio eh? Kwamba sababu zimefanyaje?
Zimempalia.
Zimempalia, okay.
Anatoa huyu anaingia kama vile hafiti.
Hafiti. Okay, ndio mlivyochambua huku.
Wao.
Watu.
Mtu atakujima kila kitu, sio maneno.
Sio maneno. Ndio yale yale mwendelezo wa watu wasiojua mpira. Ile mechi niwaambie ndugu zangu, tumekwenda kucheza na FAR Rabat. Sisi tumeondoka kule Morocco, FAR Rabat wenyewe si mpaka tunaondoka kuna mgogoro mkubwa, wanalaumiana kwa nini hawakuimaliza mechi pale kwao, kwa nini hawakupata goli la pili, shughuli iwe imefanyaje, imemalizika. Mechi hii tuliingia kwa tahadhari kubwa, yuko nyumbani anacheza kwenye tension kubwa. Nyie mliona tu uwanja hauna mashabiki, lakini nje vikundi vyao vilijaa kibao vikijaribu kupaza sauti zao kuwapush wachezaji wao. Sisi tungecheza ile mechi kama kuku ambaye amekata kichwa, sasa hivi tungeshuka hapa Yanga ishatolewa.
Yeah.
Tungepigwa chuma mbili chuma tatu pale tushatolewa. Mngeanza kusifia Yanga imeshambulia, Yanga haipo Haipo kwenye michuano.
Imara.
Si kuna timu zimeshambulia hapa? Sasa hizi mko nazo kwenye ratiba za Karim Boimanda hapa, au sio hivyo?
Kweli kabisa.
Kuna timu zilienda CAF Champions League zikaenda kushambulia. Sasa hivi zinapangiwa ratiba hapa ya ligi kuu, sijui sisi tupo kwenye ratiba za Champions League bado. Kuna tayari hapa Karim kishachukua ana kikundi chake.
Hamna ratiba hapa katikati.
Karim kishachukua watu wake ambao walikuwa wameenda kuzuzua, kishachukua hapa. Wewe utacheza na KMC, wewe utacheza na huyu, malengo sha change.
Malengo
Lakini sisi tunacheza kwa malengo yetu. Ni group stage, tunataka kwenda robo final. Ile mechi tulikuwa tunataka tupate nini? Cha kwanza tupate matokeo mazuri. Tumewa contain wa bwana, first half imeisha bila bila. Second half tumeshajua pressure imekuwa kubwa, tukamuingiza Dube. Hivi ndugu zanguni, ile chance ya Dube iliyogonga Besela ingekuwa imeingia ile, mngediscuss masuala ya sabu ilikuwa haifai. Si sabu ile ya Dube ambayo tayari ameanza depo kwa contain, washachoka wale, Dube hajakimbia hapa. Create nafasi kwa Dube ambaye ameingia, tumecreate nafasi 3-4 kwenye ile mechi. Kwa hiyo mwalimu alichungulia ile mechi inahitaji nini na hawa jamaa wamedhamiria nini na sisi tufanye nini. Ndio bahati tu imetokea, wao wametumia nafasi yao walioipata dakika za mwisho na sisi hatukutumia za kwetu. Kama tungetumia za kwetu, maana yake tunashinda goli 3 goli 4. Kapata chance Dube, kapata chance Mzize, Dube tena kapata. Lakini ndio football, kuna wakati unatengeneza nafasi hauwezi kutumia. Kwa hiyo sisi hesabu zetu ilikuwa hata kama inatokea kwenye kupoteza tusipate hiyo aibu ya kutolewa na maji ya goli 2, shughuli kama imeishia pale. Kwa hiyo imeisha goli 1, maana yake tunakwenda kujiandaa nyumbani sasa tukafuzu kwenda robo fainali. Kama mtu alienda kushambulia, muulizeni baada ya kushambulia nini kimefuata? Si ndo ratiba ya ligi imetoka? Yanga umeiona? Maana walioenda kuzuru wamerudi.
Na sasa hivi dua ni mrudi wote mpambane ligi kuu.
Tumesikia dua zao. Tumesikia dua zao kwamba wanaomba Yanga itoke. Lakini tuwaambie hilo dua haina tofauti kabisa na lile dua la nini lile la nani? La kuku lile ndio hilo.
Lakini wameahidi kuja kuleta balaa ligi kuu, wamesema kuna kijana pale kanisa.
Sisi tuna
Bwana.
Tafuta kwanza kamera kaka. Wote ile swali lako lijenge vizuri.
Mzize amerejea.
Mzize amerejea na tumefurahi sana, amepata dakika zake 10 kwenye ile mechi na amekosa nafasi ya kufunga. Yaani amerejea kutoka kwenye jeraha kubwa, lakini ameonyesha upambanaji na amekosa nafasi moja nzuri tu ya kufunga. Kwa hiyo tunaamini mechi ijayo, kama kuna mtu ameshawahi kuishi mtaani, mshawahi kuishi mitaa mitaa hii kidogo ya Magomeni Magomeni huku wapi, akatokea mwizi, alafu ule mtaa ukaamua kufungulia mbwa. Unavyokuaga? Ehe, ndio tutachokifanya sisi Jumapili. Yaani bunduki zote ziko tayari. Buba bunduki ipo, Mzize bunduki ipo, Dube bunduki ipo, Pacome bunduki ipo, Depu bunduki ipo. Kwa hiyo mwalimu atakwenda kufungulia sasa kitakachokuwa na kiwe. Ndio maana nawaambia yeye subiri Jumapili, chukueni kauli yangu. Maana najua na nyinyi mabingwa wa kutunza risiti, lakini hamtanipata. Jumapili sio kwamba Yanga anafuzu. Yanga anafuzu kwa kishindo. Neno kishindo mliweke vizuri. Kwamba sio kwamba Yanga atafuzu. Yanga atafuzu kwa kishindo kwenda robo fainali inshallah.
Asante.
Asante.
Haya, mnaenda njia ya Sinza mkoa ngapi?
Lift hiyo jamani, lift.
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 Must way.